Salatu wassalam. Hata mitume wa Allah hawakusalimika katika mitihani ndani ya ardhi hii. Mimi na wewe lazima tuwaige wale ambao waliokuwa wamepita, kwani Allah subhana anamfariji mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walaqad kudhibat rusulu min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atana nasruna. Kwa hakika Muhammad, sio wewe peke yako unaozipitia changamoto mbalimbali. Hakika hata mitume walokuja kabla yako walikutana kila aina ya changamoto, kila aina ya mitihani, lakini walisubiri. Waliudhiwa kila aina ya udhia, lakini alhamdulillah Allah akawaletea nusra. Ndugu yangu katika imani, kun saburan ala kulli shay'in. Ndugu yangu, kuwa na subra katika kila kitu, hata fi lahadhati al-alam wal auja, hata wakati uliokuwa mgumu wa maumivu na uchungu, kuwa na subra. Fa inna sabr huwa miftahu al-faraj, hakika ya subra ni funguo za kufungua kheri, funguo za faraja. Tadhakkar daiman, kumbuka siku zote, anna kullu lahdha tamuru biha mahma kanat qasiya fahiya juz min ikhtibari alhayat. Kila changamoto ambayo unaoipitia wewe, hata kama ina maumivu yaliyokuwa makubwa, jua maumivu haya unayoyapitia ni sehemu tu ya mtihani Allah amekuhusisha nao. Wa anna Allah subhanahu la yadhau aba ala ahadin illa bima yutiqu. Allah hawezi kumpa yote mitihani ila kwa lile ambalo anajua kwamba huyu atafaulu kwa uwezo wake Allah. Tadhakkar daima, kumbuka siku zote, kullama ishtaddat alayka alawasif, kila ukipata changamoto, mitihani, wadhaqat alayka dunya, dunia ukaiona chungu, tadhakkar anna rahmat Allah awsa min kulli shay, kumbuka rehma za Allah juu yako ni kubwa kushinda kila kitu. Wa kullu ma yajri alayk min aqdari Allah azza wa jalla fahiya khair, kila kitu kwako wewe ambacho unachokipitia katika kadari ya Allah alokuwa amekuandikia wewe, ona katika nafsi yako hii ni kheri, ni kheri kubwa. Weka hivyo, amini hivyo. Hata law kunta fi nadhar ahli dunya maghbunan maghluban musaban ghariban wahidan, fa imanuka lihikmati llahi azza wa jalla fima yaqdhihi wa fima yuqaddiruhu yaj'aluka al-aqwa wa a'azzu wal mansur walau ba'da hin. Weka imani yako kwa Allah, thika yako ya matatizo uliokuwa nayo kwa Allah. Amini ndugu yangu katika imani, kila alokupangilia Allah ina kheri kwako, hata katika macho ya wanadamu wakikutazama wewe kwamba wewe ni mtu ambaye pengine umedanganyika, pengine wewe ni mtu ambaye uliyeshindwa, au pengine wewe ni mtu ambaye uliyejeruhiwa, au mtu ambaye uliyekuwa mgeni huna pa kukimbilia, au wewe ni mtu ambaye uliyekuwa peke yako. Fa imanuka lihikmati llahi azza wa jalla, imani yako kwa hekima ya Allah ya mpangilio alokupa wewe Allah, yaj'aluk fima yaqdhihi, katika yale ambayo Allah alikuwa amekupangilia katika kadhaa yake, wa fima yuqaddiruhu, na yale Allah alikuwa amekupangia katika mitihani na changamoto unakutana nazo, yaj'aluka al-aqwa, yanakufanya wewe kuwa na nguvu, wal a'az, mwenye ushindi mapenzi, wal mansur, mwenye kunusuriwa, walau baada hin, hata baada ya muda.
Maadamu imani yako kwa Allah ipo thabiti, amini utavuka biidhnillahi subhanahu. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Inna Allah azza wa jal yaktubu li'abdi makanan fil janna la yasiluha bi'amali. Allah subhana anamwandikia mja wake mwema nafasi adhim katika pepo. Nafasi ile haipati mtu eti kwa matendo yake peke yake, hapana. Fayabtalihi Allahu azza wa jalla fi dunya bil amradh wal humum wal awja' hatta yasila ila hadhihi al makana. Allah subhanahu anampa mja wake mitihani katika ulimwengu huu ili amwekee nafasi katika pepo, nafasi adhim. Allah subhana anamuonja katika mtihani mja wake kutokana na changamoto za maradhi. Maradhi anaugua yeye, anauguza miaka, hajui lini atapona, hajui anayemuuguza lini atapona. Bil amradh wal humum, mitihani ya kila namna yenye kukaa katika moyo wake yanampa dhiki, tabu, wal aujaa, na maumivu. Anasubiri katika dunia hii. Ndugu yangu katika imani, qad ma tasilu bi'amalik, huwezi ukafika na eneo la pepo pengine kwa matendo yako unayoyafanya. Walakinnak satasilu bima tasbir, bima tusabu wa tasbir, walakinaka satasil bima tusabu wa tasbir. Wewe utaingia katika daraja lile la pepo kwa nafasi ile adhim, kwa changamoto unazokutana nazo katika maisha ya ulimwengu, na ukasubiri, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua daraja lako kukupeleka kwake yeye. Kam mara waqa'ta fil bala'i wa shidda, mara ngapi wewe ndugu yangu katika imani, katika ardhi hii hii umeingia kwenye changamoto za uchungu, mitihani, balaa. Kam mara nazat alayka almasaib washadaid, mara ngapi wewe ndugu yangu imekupata wewe masaib, kila aina ya mitihani, kila aina ya shida, hatta dhananta annaha qadhiya, mpaka ukaona kwamba mitihani hii iliyokuwa imenikuta ndio imemaliza maisha yangu, wa anna fiha nihayatuka, kwamba huu ndio mwisho wangu. Wa idha bika taqum maratan ukhra, unanyanyuka tena mara ya pili. Kam mara ahata bika al-a'da, mara ngapi wewe unazungukwa na maadui, fi kulli janib, kila upande wako uliokuwa nao wewe. Hatta dhaqat alayka dunya bima rahubat, mpaka dunia unaona imekuelemea, dunia unaiona juu ya kichwa chako. Faadhlamat dunya fi wajhika, unaona dunia nyeusi, huoni mbele, kiza totoro. Wataqatta'at bika alhibal, kamba uliokuwa unaishikilia unajua hapa tena nani atanishika mkono. Wa idha bifath wa nusra yaatika min indillahi subhana min haythu la tahtasib, inakuja nusra kwa Allah na fathi kwa Allah pasina wewe kutarajia. Wa kam marra, mara ngapi dhaa maluk, mali yako inapotea, mali yako inapotea. Fa adhlamat dunya fi wajhika, dunia inakuwa kiza mbele yako. Mali, ukifanya biashara hii hasara, mali kadha, madeni chungu mzima, mitihani kadha wa kadha wa kadha, unafika kama umefilisika wewe, unaona dunia chungu. Wa idha bil khairi alwafir yaatika min indillahi subhanahu, khairi kubwa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sayunjika Allah subhanahu min alhuzni, Allah atakuondosha kwenye huzuni unaoipitia wewe Muislamu, atakupa faraja. Sayunjika Allah subhanahu min alhuzni wa yufariji ank hadha alibtila alladhi sakana fi qalbik. Allah subhanahu atakufariji Katika ule mtihani ambao unaokuta katika moyo wako wewe, ambao umekaa unakupa tabu, unakupa dhiki. Wasayuhaqiq kullu ma da'ut wasayuhaqiq kullu da'wa alhaita biha wa bakaita liajli tahqiqiha. Allah subhanahu atakupa kila lile ambalo ulilia kwa nafsi yako, ukamwomba Allah akuepushe na maradhi, Allah akupe nusra, akujalie kheri, Allah atakupa. Ndugu yangu katika imani, tuwe na thika kwa Allah. Hii subra inatunyanyua mbele ya Allah, subra inatunyanyua mbele ya Allah katika mitihani ambayo inaotupa pata. As-sabr huwa an tatahammal kullu dhughut wa anta wathiq anna Allah azza wa jalla lan yatruka abadan. Subra ni pale unapotahammal ukavumilia kila aina ya balaa, kila aina ya mtihani, kila aina ya shida, kila aina ya kadha, na wewe katika moyo wako una imani iliyokuwa thabiti kwamba Allah mfalme wa wafalme hawezi akakuacha peke yako. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ndugu zangu katika imani, tudumu kwenye matendo yaliyokuwa mema na tumwombe Allah atujalie tuwe na istiqama baada ya Ramadhani. Allah ajalie mapenzi baina yetu baada ya Ramadhani. Allah ajalie yale mapungufu tuliokuwa nayo atusame. Ndugu zangu katika imani, baada ya Ramadhani funga sita. Moja katika matendo mema ambayo wewe unaonekana kwamba ibada yako ya Ramadhani imefaulu, sita baada ya Ramadhani. Mtume sallam anasema man sama Ramadhan thumma atba'ahu min sittati min Shawwal fakaannama sahama dahr. Ya subhanallah, wewe Muislamu utaachaje fursa adhim kama hii? Allah atujalie tuipate sita min Shawwal. Nukta nyingine muhimu, wagonjwa wenye udhuru, hata kina mama ambao wamepata ada zao ndani ya Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, japokuwa masala ni ikhtilafu za wanazuoni, lakini kauli ambayo yenye nguvu kwamba inaruhusiwa kwao kuanza kufunga sita ndani ya Shawwal kabla ya kulipa qadha, kabla ya kulipa qadha, kabla ya kulipa deni, kama vile Aisha radhiallahu anha, hadithi muttafaqun alayhi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusipoteze fursa ya kufunga sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina